Lulu, sijui mbona shukrani inaendea watu wa Migori. Nimeona tu watu wakishukuru, watu wanatoa shukrani. Sijui shukrani ni ya nini. Watu wameshukuru sana. Hata watu wengine wanashuka kwa gari wakishukuru. Sasa hata sielewi shukrani ni za nini.
Shukran sana, nimekuja katika kaunti ya Migori kushuhudia.
Ask that shoe, uliza kiatu, masaibu aliyoyapitia kujipeleka Migori. Uliza kiatu, hey, hey, ask the shoe, ask the shoe, hey. I know, nakwanga na nuts loose, but today they are loser. Hey, they are loser.
Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe. Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe. Ukitaka kupiga kasongo nakwambia kitupe. Pahali hapo lipo sisugo hicho kiatu kitupe. Baba hicho kiatu ewe hicho kiatu kitupe.
Ruto ni shujaa, amerudishiwa shukrani. SHA haifanyi kazi, lakini sha sha shi sho shu imefanya kazi. Should we care about this? We shouldn't. Anafaa ashoke shojo shojo kabisa.
Kenya, ule jamaa mwenye alirusha kiatu hakuwa anataka kurusha, kumbe ni mwenzake ndiye aligonga. Sasa mimi nataka serikali ifanye uchunguzi ya dharura, ijue ni nani alitupa hiyo nini hiyo kiatu. Nimeongea na Stumbi, amejua kwamba hii mambo ule jamaa kupenda, ilikuwa ni jamaa ndiye aligonga.
Hata kama mlitaka kuonyesha umaarufu, sasa imetrend. Alafu ule mtu alifanya hiyo kitu ako wapi? Sasa ukienda mahali yako, kwanza venye alishikwa, alipigwa kama purukenge. Huyo ni deep state bwana. Tusicheze na Ruto, huyo ndio president. Na mimi nashauri vijana kupiga Ruto mzuri ni 2027, tuchukue maidi, tuamuka asubuhi, twende tupige Ruto against, twende tupige kura against Ruto. Tusimpige kwa mikutano. Tutafanya jana wa mama wangeuliwa wengi sana. Hiyo kitu yenye vijana walifanya wa Migori, mimi haijanifurahisha hata kidogo, na mimi siwezi support. Na mwenye ana support hiyo kitu ati ni mzuri, labda kuwa kichwa mbaya, akili yake ni mbaya. But mimi kama Nuru Okanga, kiongozi ambaye nataka uongozi wa hii nchi kesho, siwezi support ati nikuje kwa social media nicheke ati hehehe Ruto alifanyiwa mzuri hehe. Hiyo ni kukosa akili kwa kichwa yako. So mimi nataka nishauri vijana tufanye kazi nyingine. Kama hutaki mwanasiasa usiende kwa mkutano yake, hajakuita na hajakulazimisha uende. Mimi most mnaonanga Ruto wakati alikuwa hapa Jacaranda, mimi sikuenda Catholic kwa sababu mimi simpendi. Na.
Umetoka wapi wewe?
Nimetoka Migori.
Na mbona una kiatu moja wewe? Mshukiwa! Mshukiwa! Shukran! We, kuja! Mshukiwa! Shujaa! Mbona una kiatu moja wewe? Mbona una kiatu moja?
We, nimeamini hii Kenya iko na madaredevils. Nakwambia mwenye amegonga must go na kiatu. Tafadhali pewa kwa bili yangu, kwa sababu umenijengea siku. Sijaifurahi kama leo bana. Yaani hiyo what a confidence booster. Eh? What a confidence booster.
Lakini watu wa Nyanza mko na mchezo sana. Sasa jamaa alikuwa anapiga mtukufu rais kiatu huko Migori. Hawezi jui kupima. Hawezi pima hapa, yaani nyinyi watu wa Lupinsi mko na njoti. Hawezi pima hapa kiatu kwa mdomo ama njicho. Si hata tafuta chuma, kiatu ingekataa ungetafuta hata chuma. Unajua mko na njoti. Unapiga mkono, sasa mkono inasaidia na nini? Unafaa utafute kitu kama chuma, mawe, kitu tu unajua iwezi flipiwa hivi na mkono. Alafu unarusha kiatu. Ah. Ni vibaya sana kupiga mtukufu rais nini kitu kama hiyo. Unapiga mkubwa kiatu aje? Alafu una miss, unapiga mkono. Mnakosea the whole nation bana. Tafuta hata chuma.
Tafuta hata mawe ili ya 9 urushe. Hii yes miss. Go back to the drawing board and do your assignment very well. And then unakuja inaitangwa aje hiyo whatever. Style up watu wa Migori bana. Ah, ni nini nyinyi?
Tumetenga viatu milioni 1, kwanza tupunguze gharama. Sasa wewe my friend, unairushia manzi yako.
Kenya, ule jamaa mwenye alirusha kiatu hakuwa anataka kurusha, kumbe ni mwenzake ndiye aligonga. Sasa mimi nataka serikali ifanye uchunguzi ya dharura, ijue ni nani alitupa hiyo nini hiyo kiatu. Nimeongea na Stumbi, amejua kwamba hii mambo ule jamaa kupenda, ilikuwa ni jamaa ndiye aligonga.